Mheshimiwa, faili ilikuwa ndio hili. Nilikuwa sijapata muda wa kuisort, ndio nasumbua kwa kweli,
Sawa, tusome wote. Tusome wote.
lakini kuna kipindi naona nashindwa kuisort mara moja kwa sababu nilikuwa sijakaa na ile faili. Nilikuwa nikiwa ndani,
Tusome wote tu. Me, I have all the day for you.
kopi nilizonazo zingine ni hizi risiti ambazo aliniachia huyo mama aliyeniuzia, huyo mama aliyeniuzia huyo Nektarina Ambrose, na hizi ni kopi za barua,
Nani? Ndio. Ah, usome taratibu.
barua ambazo nilikuwa napewa kwa ajili ya kiwanja hiki katika correspondence zetu.
Ndio.
Sasa sija
Hii ni nini?
ipi, hii ni barua ya,
Ah, hii hapa. No, no.
hii ni payment za Mr. Peter Mlaguzi.
Ndio. Land rent za Peter Mlaguzi. Wewe unazipataje?
Lende. Hizi nilikuwa na nini nikapata hiyo kopi yake. Maana nilikuwa na cheki nani analipia.
Uko na? Ndio.
Na nikaandika barua ya kulalamika, sisi tunashangaa kwa nini mtu mwingine hii kampuni ya kwangu.
Hii kampuni ya nani? Ya kwako.
Kampuni ya kwangu ndio nilikuwa nashughulikia mwanzoni kiwanja hiki cha kijana wangu.
Ndio. Hii ni nini?
Hii ni barua ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Ndio.
Aliandika
Mbona jina kama la kwako P Mushi?
P Mushi ni jina lake.
Jina lake Pantaleo.
Pantaleo Mushi. Anaitwa Pantaleo, alikuwa mwenyekiti wa ile.
Alikuwa anaandika kitu gani?
Alikuwa anaandika kuconfirm kwamba
Historia ya kiwanja hiyo. Rejea kitu tunakiri kupokea barua yako tarehe hiyo. Kiwanja hapo juu kimeendelezwa na Joseph Peter Mushi wa CLPO ambaye ndiye mkazi wa eneo hilo. Hata hivyo, kwa uchunguzi tuliofanya kama serikali ya mtaa pamoja na kushirikisha majirani, ndugu aliyetajwa hapo juu ndiye mmiliki, yupo hapo kwa muda wa miaka. Kwa mwenyekiti wa mtaa sio ana power za kumilikisha watu ardhi.
hajamilikisha, alikuwa anaeleza situation ilivyo pale. Sio anamilikisha yeye.
Una ardhi nyingine hapa Dar es Salaam au Tanzania?
Nazo.
Mwenyekiti wa mtaa anahusika vipi kwenye masuala ya umilikaji wa ardhi?
Labda aliandikiwa barua kwa kupata historia ya sehemu hiyo.
Haya. Mimi nataka ofa yako original.
Maana alikuwa anaandika kwa mkurugenzi. Sasa lazima tunatoa alikuwa ni barua hii.
Mimi nataka ofa yako original. Jana tulikubaliana hilo jambo.
Mheshimiwa, original sina kwa kweli. Sina, nilikuwa nilishaiwakilisha wakati fulani kwa
Wewe unamiliki ile kiwanja.
ndio.
Unajua Mzee Mushi, be very serious with this issue.
Ndio.
Wewe mwenyewe hapo unaonyesha document ya Peter, nisomee wewe.
Peter Mlaguzi.
Peter John Mlaguzi. Wewe mwenyewe una document ya mtu analipia land rent. Mimi juzi nimetoka hapa na Peter John Mlaguzi kwenda kumkabidhi kiwanja chake. Na nikauliza watu wanaokaa pale, nyinyi hapa mnakaa nani kawaweka? Wakaniambia ametuweka Mzee Paul Mushi. Nimekosea?
Ndio.
Nikamwambia namtaka huyu nimuone. Nia yangu ya kiungwana kabisa, uje uniambie, mimi nilikuwa nimeona kiwanja kimekaa tu hivi hakina mwenyewe, nikaamua kujishikiza nikiomba serikali nimilikishe. Na kama kuna mwenyewe basi. Umekuja jana hapa mbele yangu, maana hapa ni Wizara ya Ardhi, msione tukaa chini ya turubai.
Ndio.
Ukaniambia umekuja na kabarua kamoja, kwa kabarua kajana. Haka hapa. Na nida ya binti yako. Ukaniambia, kwa sababu nimekurupuka kuja barua moja, nikakwambia Mzee Mushi leo utalala polisi, kesho utaamka utaenda na polisi nyumbani ukaniletee original offer ya aliyekuuzia, ndo naitaka hapa.
Hiyo original nili misplace, lakini nishaipeleka wilayani, baadaye wakanirudishia. From there kidogo nili misplace hiyo.
Sasa kama umiliki unamiliki vipi? Ukimiliki pesa una polisi, una loss report ya polisi.
Hapana.
Nionyeshe humu ndani loss report ya polisi.
Sina, lakini navyo dokumenti zingine.
Yaani unamiliki kiwanja Mbezi Beach kwa offer original iliyopotea na hujaripoti polisi.
Ndio. Na dokumenti zingine zinazo support
Zipi?
advice of hizi payment hizi ambazo kwa tunalipia kiwanja.
Kwa hizi payment na umiliki wa ardhi.
Hizi kuonyesha kwamba unalipia kiwanja hicho.
Wewe ndio ulipia.
Hapana, Nektarina hiyo.
Nani?
Ndio, Nektarina.
Kwa nini Nektarina alikuwa analipia hizi document? Kwa nini hakukupa na ofa yake original?
Original nilikuwa nayo.
Kwa nini kupata hati?
Hati nilikuwa sijashughulikia, ndio nilikuwa na kwenye process ya kushughulikia.
Kwa nini umeshughulikia hujaipata? Na hapa kuna kliniki ukuja.
Kuna wakati
Huyu mama hapa hati yake imechukuliwa, anakuja kwenye kliniki. Kila mtu anakuja hapa kwenye kliniki kufuatilia hati yake. Wewe unakuja kufuatilia kwako.
nimeshughulikia, ni iko wizarani hiyo kwamba nasubiri.
Unasubiri upewe hati. Umesha sign draft.
Ndio.
Iko wapi draft yako ya hati?
Sorry, sio draft. Nani ile ya maombi.
Kwa hiyo unaomba hiki kiwanja, unaombaje kiwanja chako mwenyewe?
Kupata hati baada ya kuwa na ofa.
Ofa iko wapi?
Ofa ipo mheshimiwa, yani sina mwenyewe sasa hivi nili misplace, lakini na historia yake.
Sasa mzee Mushi, nisikilize vizuri. Yaani ukitaja jina Paul Mushi huku Mbezi Beach kote wanakujua tabia zako za uporaji wa viwanja vya watu.
Sipori mheshimiwa, sipori kabisa. Sipori kabisa, wewe sikiliza vizuri.
Sasa safari hii, yaani mimi nilikuwa nategemea kabisa, ningelikuwa mimi ndo wewe, ningeambiwa waziri amekuja hapa na wewe una karatasi hapa ya Peter Mlaguzi unayo mwenyewe. Ukasikia waziri amekuja na Peter Mlaguzi akasema huyu ndio mmiliki na amekutambulisha mwenyekiti wa mtaa. Ningekuwa mimi wewe na njia mbili. Ningetafuta jinsi ya kukimbia nisimuone waziri, ama ningetafuta njia ya kumtafuta mwambie mzee, samahani mheshimiwa waziri, mimi pale nilikuwa nimejitegesha, kuna mtu anaitwa Asei aliwahi kuniambia anamiliki, sina hofa, sina hati. Kama kuna mtu kweli umemleta, mambo mawili, aidha ungesema mimi najiondosha, ama ungeniambia naomba nithibitishie. Wewe mwenyewe una uthibitisho kwa document ulizonazo wewe hapa.
Kulipa sio kwamba lazima wewe ndio mwenye haki.
Sasa mzee Mushi, ya mambo ya utapeli wa ardhi yamefika mwisho.
Kulipa
Sasa wewe mbona umelipa hapo unasema ni una haki na unamjibu waziri
imelipa.
Kamishna,
kwamba.
Imelipa zamani, alilipa.
na wewe ACL, utanifanyia audit ya viwanja vyote vya Paul Mushi vya Dar es Salaam, vyote vyote, na hizi kampuni na search ya BRELA nimetumiwa na mkurugenzi wa BRELA ya hizi kampuni, viwanja vyote, mafaili yote ni yakute mezani kwangu, na uwatangazie Watanzania wote ambao wanaamini Paul Mushi aliwahi kuwadhulumu ardhi, wote waripoti kwako. Nipate taarifa ya kila mtu, maana kwa akili hizi nadhani ashazoea kwamba unaweza ukacheza na akili za watu. Jana amekuja hapa na karatasi kimoja eti kwamba na karatasi hii kwamba eti document imewasilisha ofisini kwako, ziko ofisini kwako. Yaani mimi ndo niletea document zake. OCD utaondoka na mzee Mushi. Kamishna baadaye kumaliza clinic utaenda kuandika maelezo. Nitaongea na IGP mwenyewe juu ya issue za mzee Mushi. Nataka hili jambo tulisimamie kwa mujibu wa sheria mpaka lifike mwisho. Kwa hii 411 nadhani kuna watu nao siku ile pale. Hana chembe ya haki. Yule mzee watu ameingia kiwanja chake zaidi ya miaka 10 15. Mtu mmoja sababu tu ana ujanja ujanja, ana nguvu, anapora ardhi za watu, hata kuna kiwanja kimoja hapa tena usiondoke naye mapema.
Yule.
Kuna mama nimempa gari yangu. Ana kiwanja tena huyu tena anatajwa. Utaondoka naye, huyu atakuwa kwenye custody yenu mpaka pale tutapelekeza vinginevyo. Hatuwezi kuwa wananchi na sheria, wananchi wanakaa wanachagua viongozi, alafu mtu mmoja anaamua anatawala eneo lote ili Mbezi Beach mpaka Mbezi kote kwenye maeneo ya watu. Hatuwezi kwenda hivyo. Sawa sawa. Nani?
Na mimi nilipotazama tangu majuzi pale nimekuja, nilivyohandle ma situation ni kwamba tunataka kuboresha utaratibu wetu, na hiyo ndio rai ya rais.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa nini tusifanye hivyo? Wataalamu wote wako hapo na kila kitu kipo hapo na ardhi tunayo.
Ndio. Ndio.
Mimi nakushukuru wewe na juhudi zako, nashukuru sana.
Asante. Mshukuru zaidi Mama Samia. Ndio kazi alionituma.
Through you, through you.
Thank you sir. Asante.
Asante sana.
Haya. Asante.
Usilaminate hiyo. Usilaminate.
Jina langu naitwa Peter John Mlaguzi, mmiliki wa kiwanja ambacho kwamba kimevamiwa na Mushi, Paul Mushi, na kwa juhudi ambayo kwamba tumefanya hapa tumepata hati yetu nikamiliki moja kwa moja. Nashukuru sana, nimemshukuru mwenyewe waziri na tumshukuru pia rais kwa juhudi hizi, lakini ziendelee Nchi nzima. Tafadhali.
Unawaambia nini sasa Watanzania wengine ambao labda hawakudhulumiwa haki zao au kupata haki zao, unawaambia nini?
Kwanza, jambo la kwanza tuwe wavumilivu. Kwanza tuwe wavumilivu. Pili, tuwe na uhakika wa kitu tunachotaka. Usije tu hapa bila kuwa na format yako kwamba unataka kitu gani. Hicho ndio kitu muhimu.
Na labda mgogoro huu ulikuwa umeuhangaikia kwa muda gani sasa?
Zaidi ya miaka 15, 20.